Kama ni mwanamke, kizazi kinachoka. Kwa hiyo matokeo yake unakuwa unajiexpose, unakuwa uko katika hatari ya mimba kutoka kabla ya wakati, kwa sababu kizazi kinakuwa kinachoka mapema. Kwa hiyo lazima kuzaa kwa kujipa nafasi. Na ukienda kwenye vituo vya huduma za afya watakupa uongozi namna gani ya kuzaa kwa nafasi. Amina. Tabia nyingine ni kula ovyo ovyo kama tulivyosema, kula bila mpangilio. Amina. Leo tumeongelea kanuni ya tatu, inasemaje? Kufuata kanuni za afya. Ili uishi maisha yenye afya unatakiwa ufuate kanuni za afya. Leo tunaishia hapo, tutaendelea tena kesho. Mungu akubariki sana.